Wahujumu wa uchumi vijana na tuwasake, wanaleta chokochoko tushindwe kuendelea. Hawafanyi kazi kwa ari, ila kwa maslahi yake. Hongereni viongozi kwa kuwatumbua tumbua.
Ni aibu kubwa kwa Mtanzania kuisaliti nchi yake na kuhujumu uchumi wetu ili ajinufaishe. Ni aibu kubwa kwa Mtanzania kuisaliti nchi yake na kuhujumu uchumi wetu ili ajinufaishe.
Hivi ni nani atakaye kuja kutupa maelekezo maofisini? Tufanyeni kazi zile zenye vigezo. Kwanza tukinai, tuondoshe muhali, tusifanye puuzo. Nchi yetu wallahi itafika mbali bila ya vikwazo.
Mengi twayaona yanayofanyika humo maofisini, walopata shida kudai haki wengi ni masikini. Migogoro ya ardhi namba imeshika hapa kwetu nchini, kesi zinafika kama una rushwa zinapigwa na chini.
Kuna mambo yanachosha baadhi ya maofisi mnotufanyia, wastaafu waliokufa mishahara yao inapokelewa. Ukichunguza sana, ukitoa ushauri mara utasikia kiherehere chako, mara uhamisho ndicho kinofuatia. Ukichunguza sana, ukitoa ushauri mara utasikia kiherehere chako, mara uhamisho ndicho kinofuatia. Wahujumu wa uchumi vijana na tuwasake, wanaleta chokochoko tushindwe kuendelea. Hawafanyi kazi kwa ari, ila kwa maslahi yake. Hongereni viongozi kwa kuwatumbua tumbua. Haijalishi ni nani, sheria msumeno atafanya makosa itamuumbua. Udhalilishaji nchini, kuwabaka watoto humu mitaani imekuwa mazoea. Hivi ni nani anotaka mwanawe maisha kuharibiwa? Ukenda mahakamani utakuta dhamana imeshatolewa. Ndipo maamuzi watu mikononi wajichukulia. Wasimamizi wa haki wakipewa rushwa kesi huzipotezea.
Pia kuna watu fulani hawa ndo wa kuwashughulikia, jengo milioni 50 usaini milioni 100. Maisha yake huwa shwari, watoto nje kujisomea, tena ana gari 10 huwekeza Benki ya Dunia, majumba ya kifahari, mahoteli anamiliki pia. Hawa ndo watu hatari, uchumi wetu wanaukalia.
Ukimuuliza kazi ni wapi, atakupa Kiswahili. Eti karani ofisi gani? Hiyo ndiyo siri yake. Ukimuuliza kazi ni wapi, atakupa Kiswahili. Eti karani ofisi gani? Hiyo ndiyo siri yake. Madokta wanatukwaza tunapokwenda mahospitalini, wamejawa mapuuza kuchati wajuba kama nini. Madawa wanayauza wakati tuchangie tu jamani. Jambo hili la tukwaza hawawajibishwi, sijui kwa nini. Madawa ya kulevya wingi ya kiholela humu nchini, tunalipoteza taifa, nguvu kazi la mwakani. Madonge wana meza, sindano kujidunga, bangi.
Kweli